Karibu, ingia.
Vipi, mbona uongee na umeniita?
Amna, kuna kitu nataka nikuulize, maana kinaniumiza akili kidogo.
Kitu gani iko?
Hivi ile simu mzee aliyosema ni yule jambazi ilikuwa humo ndani kwenu?
Sasa mimi nitajuaje jamani?
Lakini nyinyi si mnaishi wote?
Sawa, lakini sio kila kitu utakachohifadhi baba yako mimi nitakiona. Kuna vitu vingine anavificha sehemu ambazo ni ngumu mtu kuviona.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuiona ile simu?
Hata siku moja. Ndio kwanza nimeiona kwa mara ya kwanza alivyomkabidhi yule mtaalamu wake.
Sawa, mimi swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Kwani unahisi nini? Au muamini babako?
Hapana, sio hivyo. Ila tu nilitaka kujua.
Aya, poa. Mimi nakuacha.
Karibu Chike.
Asante sana.
Mume wangu, mimi niko chumbani basi. Nikuache uzungumzie na mgeni.
Sawa. Chike, karibu. Hapa ndio home. Unakunywa nini?
Hamna, asante. Niko poa.
Ah, no. Sema. Hata kama unapiga vitu vyetu vile. Vipo kwenye friji.
Hamna, sijisikii kunywa chochote.
Okay. Sawa, nisubiri kidogo nakuja. Tuje tuongee.
Sawa.
Vipi? Mbona kama umebadilika ghafla baada ya mgeni kuingia?
Mbona mimi niko sawa tu.
Nimeona muondoka haraka haraka.
Sasa ulitaka niendelee kukaa wakati nyinyi mna mazungumzo yenu binafsi?
Lakini mwanzo uko unapiga kelele. Unataka mgeni aje nyumbani ili umuone, si ndio?
Jamani, sio nimuone. Mimi nilitaka tu aje nyumbani, mazungumzo yenu mzungumzie hapa hapa.
Okay. Sawa. Acha mimi nikamalizane na mgeni wangu.
Sawa.
Maisha ni fumbo, maisha ni siri ngumu kuielewa, maana unaweza uhisi unaishi marudio. Yale.
Ndio bado umenuna Chike?
Kwa hiyo unataka nifurahi kwa ulichokifanya, si ndio?
Basi naomba nisamehe. Na sitorudia tena kuongea maneno kama vile. Ila kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani?
kuhusu ile issue ya simu. Babako ni kama ameonyesha kuwa na wasiwasi juu ya mazingira yalivyotokea. Lakini pia Raji naye ametoka kuniuliza swala hilo hilo sio muda mrefu.
Kwani maongezi yao wanaonyesha kumhisi mtu yeyote humo ndani?
Hapana, lakini wote wawili wanaonyesha kwamba hawaelewi kilichotokea humu ndani.
Sasa wewe kuwa makini kwenye maelezo yako, usije ukajikanya kama nakuuliza maswali. Maana kule chumbani unakaa wewe na mzee.
Mimi msimamo wangu ni kuwa sijui chochote kuhusu ile simu.
Safi sana. Ndio maana nakukubali.
Haujambo Chike?
Du, kumbe ni wewe. Mimi nilijua ni jamaa lako, ndio maana nikawa naogopa kupokea. Hivi kumbe Dume ndiye mumeo?
Naomba unisikilize Chike. Hii sio sababu ya mimi kukupigia.
Aha, usiniambie. Umemisi nini?
Hebu acha ujinga ise. Nina maongezi na wewe ya umuhimu sana. Hebu naomba tukutane sehemu tuzungumze.
Ah, wewe. Usije kama mtelo, mimi naogopa siwezi.
Chike, hii ni kwa faida yako. Hebu ujinga uliopita tuachane nao na kuomba.
Bwana, hapana, mimi siwezi kuonana na wewe. Huo ndio ukweli. Mimi nishawahi kutekwa hivi hivi kimasiala masiala unajua.
Yaani mimi nikuteke wewe kweli?
Wewe kama una mazungumzo na mimi, njoo kwetu. Ila siwezi kuonana nawe sehemu nyingine yoyote.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine.
Vipi mzee, mbona unacheka mwenyewe? Unajua kuna kitu nakumbuka ndio kinanichekesha.
Nini hicho?
Unajua kitu kama angekuwepo Benli hapa ningemsimulia. Angecheka sana.
Kitu gani?
Unajua leo bana nienda kwa Saduma. Nilichokikuta ndio kimenichekesha.
Wewe. Kwa hiyo umeenda kwa Lecture Duma kufanya nini? Na kitu gani kilichokuchekesha huko?
Kilichonipeleka sitakwambia. Yaani nilichokikuta kikanichekesha nitakwambia.
Haya, sawa. Niambie unachotaka kuniambia.
Yaani huwezi amini bwana madevu na kuvimba kwake kule. Ameshamchapia mke wake.
Unamaanisha nini sasa?
Wewe ni tatizo, kichwa chako ni kigumu sana kuelewa. Nimeshalala naye na sio mimi peke yangu. Kani kapiga, Beli kapiga.
Sasa hicho kitu ndio kinachokufurahisha muda wote.
Sasa anajifanyaga mjuaji. Atembea na mademu za watu kwa sababu ya nafasi wanayochuoni.
Du, ila ndugu zangu nyinyi mna hatari.
Ah, hiyo sio hatari. Malipo ni hapa hapa chini ya jua baba.
Aya, yangu macho tu.
Ah, Cholo. Usiniangalie hivyo mpenzi wangu.
Unataka nikuangalieje?
Kimahaba.
Kwa mahaba gani unaonipa zaidi ya kunipatia headache?
Yaani kumbe mtu una mke tena umeoa kwa ndoa kabisa. Angalia ulivyonywea. Kama mtu vile kweli.
Sio kama nimenywea. Ila unapozungumzia mambo ya mke, unajua unachanganya sana. Na sijui uzushi ni nani alikwambia.
Uzushi wakati ni ukweli. Alafu ndio maana hata kipindi kile uliniambia nitoe mimba eh? Maana una watoto wengi kama timu ya mpira na sabu juu.
Amna baby. Hawa ni maneno tu ya kuchangamsha genge. Hakuna kitu kama hicho.
Yalikuwa maneno wakati ndio ulikuwa unamaanisha.
Naomba niamini baby. Kweli kabisa. Sikuwa na maana hiyo. Laiti ungejua haya yote unayowaza na kuhisi hayana ukweli wowote, ungenisikiliza baby.
Shikamoo baba.
Marhaba, mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu na anaongea, ila naona kumbukumbu yake bado haipo sawa.
Okay, ni swala tu la muda, taratibu zitarejea. Muhimu kuwa naye karibu.
Sawa.
Halafu nilikuwa nataka uongeze umeme usije ukaisha kabisa.
Baba, mimi akaunti yangu iko vibaya.
Tumia simu yangu kununua. Password yangu najua unaijua.
Ya.
Haya, nunua haraka, nataka nikajimwagie nitoke zangu.
Sawa. Ah, baba. Kidude cha umeme kiko chumbani kwetu, nilikuwa naomba nikakichukue ili tuweze kuweka umeme.
Sawa, fanya haraka basi.
Sasa wewe Kimbombo utanieleza vizuri. Ni kwa nini unenepi licha ya kupenda kutembea na ume za watu? Yaani mimi nilijua hata una nyama basi, kumbe nimefupa mitupu.
Mke wangu, usifanye hivyo. Hebu angalia mtu wenyewe, mtoto hata nyama hana. Wewe ni heavyweight.
Acha nikaue. Baada ya huyu wewe ndio unayefuata wewe.
Mke wangu, usifanye hivyo, utapewa kesi ya mauaji. Mimi simo.
Yaani wewe, hii ni trailer tu. Picha kamili linakuja. Mjinga wewe. Ili bado halijaisha. Ngoja kwanza nikamalizane na mchezi mwenzio.
Chono baba, nisaidie kunikuna mgongoni na washo.
Hebu nitolee mimi ujinga wako hapa.
Dadi, tayari.
Okay, sawa. Ngoja nikajiandae, nataka nitoke.
Sawa dadi, mimi nikutakia kazi njema tu. Mimi ngoja niendelee kumwangalia mgonjwa wangu.
Okay, sawa.
Kwani imekuwaje hapa ndani?
Aya, na wewe imekuwaje huko nje ulipotoka?
Yaani mimi nashangaa nakutana na timbwili la ghafla humo ndani. Na usiniambie kuwa yule ndo mke wake Duma. Makubwa, amepajuaje hapa?
Mimi mwenyewe hata sijui imekuwaje.
Na kuonea huruma, hivi kile kipande cha mtu na huu mwili wako utatoboa kweli?
Mimi hata sielewi. Nimevurugwa hapa. Haya, na wewe imekuwaje? Umekuja unajiwasha mwili mzima au ndio ilikuwa gia kuja kunisaidia?
Gia kukusaidia wapi? Mwenzio nilikuwa nawasha kweli.
Umemwagia upupu?
Hata sielewi. Nilikuwa nimesimama hapo mbele na Agu. Ndio yakanitokea yote haya.
Kwa hiyo huyo Agu naye amewashwa pia?
Hapana, mimi ndo nimewashwa. Tena ghafla tu mwili wote.
Makubwa. Ila pole mwaya.
Asante. Ila pole na wewe.
We Duma. Duma. Yaani naomba utoke humo ndani sasa hivi. Yaani Duma, haki walai haunijui vizuri wewe. Yaani leo utanieleza. Kwa hiyo unataka nikufuate humo ndani, si ndio? Hivi Duma unanisikia unisikii? Wewe, njoo. Njoo mwenyewe hapa. Au unataka nikufuate huko huko ndani, sio? Njoo. Yaani wewe mimi naona wewe unijui vizuri, yaani hujui akili yangu. Hujui kama mimi ni chizi wewe. Wewe haya njoo. Njoo mwenyewe hapa au nikufuate huko? Nimesema Duma sogea hapa. Unanyesha ni kitu gani? Nimesema sogea hapa.
Yes. Hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unaweza kupata GB 15. Yes, hayo ndiyo mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na line ya Halotel.
Kikubwa zaidi ni kwamba ukilipia hicho kifurushi chako kitadumu ndani ya muda wa miezi 8. Kinachotakiwa ni rahisi tu, unalipia anakuunga bando. Huyu jamaa ni mwaminifu mno. Chris Bando bwana, yeye ana namba 4, ila mimi nakutajia 2, alafu 2 zingine zipo kwenye skrini yako. 0717 048 048 au 0615 754303. Hakikisha tu jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga. Ciao.
Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali yako kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninajitetea,